Kuna haja ya kuhakikisha kuwa habari zinazosambazwa kwa watazamaji ni za kweli na kuaminika. Ni swala lililoibuka katika mafunzo ya wanahabari wa kampuni ya Royal Media Services yanayoandaliwa hapa Nairobi kwa ushirikiano na kituo cha redio cha Marekani Voice of America. Katika mafunzo hayo, masuala ya kuhakikisha taarifa ni za ukweli na sio za kusababisha madhara kwa mtu au shirika lolote ndio yanatiliwa maanani. Warsha hiyo ya siku 2 pia inaangazia kuhusu vifaa vya kuhakikisha taarifa zinasambazwa ni za ukweli, haswa msimu huu wa kisiasa. Shirika la VOA limekuwa likishirikiana na RMS kwa zaidi ya miaka 20 kutoa mafunzo katika masuala mbalimbali yanayolenga kuboresha taaluma ya wanahabari humu nchini.
Thank you so much. And if you think about, when you think about this.
There's a lot of disinformation and misinformation going around. So how do journalists fact check it and make sure that their audiences are informed?
Tunadhamini wasikilizaji wetu, na kwa hivyo ndio maana tunatoa mafunzo kwa wanahabari wetu ili kuhakikisha kuwa habari ambazo tunaendelea kutoa kwa wasikilizaji wetu ni za kweli na ni za kuaminika.
So credibility can be killed very fast. Sometimes it's not malicious. You're not making a deliberate attempt to ruin or sabotage the work that we've done many years before, but you're just putting out a story first because you want to say that you scooped, you are the first with that story, and secondly, because you're too lazy to do the fact checking. I'd rather be late than be fast and wrong.